Naitwa Rifat Ndelekwa Ayo.
Le
Rifat Ndelekwa Ayo. Alituambia tu kwamba yeye angependa sana azikwe jirani na mke wake ambaye tumemzika hapa nyumbani, kama mlivyoona kaburi la mama pale. Kwa furaha kabisa.
Kwa mzee kujichimbia kaburi lake.
Tulibisha mwanzo, lakini akatushinda. Tukaona sisi hatuna sababu ya kumzuia. Niliuliza pia baadhi ya viongozi wa kanisa, wakaniambia kanisa halina kipingamizi. Maana huyo mzee sasa alivyozeeka, yeye yuko na Mungu wake. Ninyi ndio mnaona yuko na nyinyi, lakini anachofikiria sasa kwenye mawazo yake ni jinsi atakavyofika kwa Bwana. Barua sijapeleka bado. Aliniambia nipeleke kwa Jerry Muro, hata kama mipango miji itakuja basi yeye asizikwe nje ya nyumbani kwake. Hiyo naizungumza ni moja tu juu ya wapi azikwe. Na alikuwa anataka niende kwa Jerry Muro nimuombe kwamba akifa, hata kama mmeanzisha makaburi, asipelekwe kule, azikwe jirani na mke wake.
Mimi naitwa Yose Ndelekwa Ayo. Hili swala mtoto wa sita, mimi ndo nimemfuata dada yangu huyu, alikuwa anaongea. Kwa kweli kama dada alivyoongea alikutupendeza, lakini kwa sababu baba ni baba, akiamua kitu mtoto kumzuia ni ngumu. Pamoja tulimshauri kweli, lakini kama dada alivyoongea siko tofauti sana, lakini limetugusa kwa kiwango kikubwa mno, kwa sababu baba bado tunaye, hajafa. Na hatujawahi kuona tukio kama hilo kijijini hapa, na sio kijijini tu, hata mikoa mingine sijawahi kusikia. Lakini baba kaamua uamuzi wake, basi ikabidi tukubaliane tu naye. Pamoja tulimshauri kwa muda, kama dada alivyosema alijisahau kidogo, kama vile amelisahau, na sisi tukawa tumefurahi, lakini baadaye akaja akalianzisha tena. Huu mchakato nafikiri ni wiki kama mwanzoni alianza mapema, nafikiri ilikuwa kama sijakosea, ilikuwa kama mwezi wa kwanza Januari.